Bwana, mimi ni Braziliano, niko na mwalimu wa academy ambapo ni Karimu, sura yake ni kibali tosha. Lakini kwa siku ya leo MBL kama MBL tumepata fursa nzuri tena ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na ligi za hapa kwetu kambini. Nikizani academy imekwisha kupamba moto. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Usalama kabisa.
Nashukuru Mungu.
Asante sana na hongera kwa hichi ambacho ulikwenda kukiandaa kwa mara nyingine tena. Tunatamani kufahamu, tuna shauku ya kufahamu ni upi ndo mtazamo wako kuhusiana na kulea vipaji vya watoto wadogo kambini kwa mara nyingine?
Mimi nafikiri mtazamo wangu nimeshauongelea. Kuu zaidi ni kutengeneza vipaji vya watoto, kuwaondoa mitahani au kuwafufua, kuwatoa kwenye wamejificha, mara walikuwa wanacheza hovyo, ili niwalete sehemu moja ambapo watakuwa wanacheza kwa kuchuana timu tofauti. Kuna timu zinatoka kwenye vijiji tofauti, zone tofauti. Kwa hiyo wale watoto wameogotana ogotana, wakatengenezwa na makocha wao, ndo nimefanya hatua ya kuwakusanya sehemu moja, wao wanacheza sasa sehemu moja. Ndo maono kuu ya kuunda hii academy.
Asante sana. Na maana mtaani kuna stori nyingi sana zinazohusiana na academy. Vipi kwa upande wako kwenye upande ule wa kulipwa fedha? Afrin kama Afrin aiza timu zingine na viongozi wa timu zingine, je, wanasapoti katika kazi zako zile za kwenda kutengeneza vipaji au vipi?
Shirikisho la mpira wa miguu alisapoti chochote kuhusiana na academy, isipokuwa tu kitu wanachokifanya ni ile kuwapa taarifa kwamba naendesha tena michezo hii ya academy, na wao wakanisaidia kwa njia moja au nyingine. Kunaweza kutokea tatizo, na wao kama ndio wasimamizi wa michezo wanakuwa wameelewa kwamba naendesha shughuli ya academy. Kwa hiyo hata ikifikia hilo tatizo watakuwa kipaumbele kwa kunitetea serikalini, ila kwa kusema kwamba kuna watu ambao wanaonisapoti kwa njia moja au nyingine, kwa hapa kwetu Nyarugusu hamna kabisa.
Asante sana.
Ndiyo.
Na ungejisikiaje endapo ungepata watu wa kushirikiana nao katika harakati ya kutengeneza vipaji vikuwe bora? Maana stori ni nyingi sana mtaani kuhusiana na academy. Watu wengine wanasema sijui katika harakati ya watoto kujiorozesha kwenye hizi ligi wanatumia kiasi gani ili kujiunga kwenye ligi, yani kiasi cha hela. Je, wanatumia pesa katika harakati ya kuja kutengeneza timu yao na wao waonekane kwamba ni moja kati ya timu za academy, na unatumia vigezo gani kupokea timu katika ubora wa academy na kusema kwamba hii timu nimekubali, hii inaweza ikawa timu ya Academy Nyarugusu?
Okay, nashukuru kwa swali lako. Hilo niwe mwazi ni kwamba utaratibu unaotumia mimi hapa ili watoto wapate kuburudika, lakini pia na vile uzawadi mbalimbali, maana hauwezi ukakosekana. Maana unapochezesha watoto lazima pawepo na zawadi.
Na sabuni.
Ndio. Kupitia hilo mimi nina mchango mkubwa sana tofauti na hao watoto wanao nani. Mimi nina mchango mkubwa kivipi? Mipira yote wanayochezea, viti wanavyovikalia, utaratibu wote wa utengenezaji wa uwanja, nyavu zinayokaa kwenye nani, jezi, baadhi na wapa majezi zangu mimi wanazichezea na baadhi wanatumia jezi zao. Kwa hiyo mimi huwaga na waomba tu waweke mchango kidogo, huwa naenda kwenye shilingi 10,000. Kwa sababu hiyo 10,000 umo umo munamo ile ya kuwatengenezea vitambulisho. Bilo vitambulisho wao wapate kufahamiana, tupate kufahamu huyu ni mchezaji wa timu fulani na timu fulani. Lakini pia zile karatasi mbalimbali ikiwemo karatasi za mechi, ikiwemo karatasi za ubadilishaji wa wachezaji na zile gharama zingine zingine ambazo tunazozielewa kimichezo. Kwa hiyo yote inajiunga kwenye hiyo shilingi 10,000 na zawadi zao sasa mnatoka humo humo. Ina maana wanapolipia napigaga hesabu, nakaa chini, napiga hesabu na waita, tunakaa chini tunajadili kile kiwango ambacho kilichopatikana, tunakigawana kulingana na zawadi mbalimbali kwa washindi.
Asante sana. Bwana, ni kwamba umekwisha kuelewa kama jinsi kiongozi wetu Academy amekwisha kutoka kueleza, ni kwamba watu tuache roho mbaya. Roho mbaya zitatufanya hata vipaji vya watoto wetu vibaki manyumbani kama jinsi anavyotoka kueleza. Nikuombe tu kitu ambacho nitaweza nikakuomba. Chukua hii video, share ndugu jamaa na marafiki, ili kabisa wao na wao wapate kuelewa kama sisi nasi wana MBL Online TV tulivyopata kuelewa. Tumeelewa kitu gani basi? Kulingana na hali kwamba yeye kuna muda anatoa hata hela zake za mfukoni ili kusapoti watoto mpira ufanye nini? Uchezeke. Watoto wasikose sabuni ya kufua uzi, na hata wakikosa uzi ambapo ndo jezi, wanafika nyumbani kwa mwenyekiti wa academy anawapa jezi na wanaendelea kufanya mambo ya hatari hatari kwenye Football. Nikuombe tu kitu kimoja kulingana na hili, sijui kwa wewe una mtazamo gani na una maono gani kwa zidi ya kazi anayokwenda kuifanya kaka yetu. Kiukweli alitakiwa kupewa pongezi kubwa sana kwenye namna moja ama nyingine, lakini kwa watu wengine ambao tunaishi nao tena ndio hivyo, hata comment hawezi wakatoa comment. Kiongozi, ni kuombe kitu kimoja kuhusiana na hili na hizi zote tetesi ambazo zinaendelea, nikizani unazisikia. Kwa wewe una kitu gani pengine cha kuambia wanasoka Nyarugusu, kwa wale wote ambao wana watoto wadogo na wanatamani watoto wao wapate kujiunga na Academy Nyarugusu?
Mimi kuu zaidi napatikana hapa hapa kwenye uwanja wa CDH. Yule mwenye kuwa na timu ya watoto wadogo kuanzia miaka 15 kushusha chini anaweza katafuta mawasiliano yangu akaja kaandikisha kama kutatokea na ligi nyingine, sababu mimi huwa na sipendi watoto wakaekae manyumbani wahangaike ovyo au wazurure ovyo. Mimi huwa nawaweka hapa muda wote, ikiwa kipindi cha likizo hasa zaidi sana ndio huwa nawaweka sana hapa, lakini kipindi cha shule huwa tunajumuika jioni. Kwa hiyo niombe kwa wale wote ambao wana vitimu vidogo vidogo vya watoto wadogo, karibuni, njoo tusogee. Lakini pia kwa wale ambao wanaohitaji pia kuwa na ushirikiano na mimi, mimi nawakaribisha, karibu karibu, tusaidiane kukuza vipaji au kutengeneza vipaji vya watoto.
Asante sana. Basi wahage mafanisi wote wa MBL pamoja na wale wafuatiliaji ambapo ni makocha wa watoto wote na watoto wote wanaocheza kwenye academy.
Okay, mimi nipate kwanza kuwashukuru kwa kuja kupoteza muda wenu kuja kuhoji moja mbili tatu au kufahamu kipi kinaendelea hapa kwenye Ligi Academy, lakini pia nishukuru TV hii hapa ambayo imekuja kuchukua MBL kuja kuchukua matukio mbalimbali ya kwenye ligi zangu za academy. Lakini pia nishukuru wanajamii wote, angalia watoto wamejaa, vijana wamejaa, wanatoka shule wamekuja kuangalia mazoezi na ni mechi. Kwa hiyo niwashukuru sana na tuendelee kujumuika kwa pamoja kusaidia watoto wetu, ndio wachezaji wa baadaye. Asante sana.
Asante sana. Eh bwana, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Hapa tumefika mwisho wa kipindi hichi, lakini chukua video hii, sambaza ili na watu wengine wapate taarifa za uhakika na za ukweli kabisa. Kwenye upande wa kameramani nipo na Rojo Rojo Limited Company. Bye.